بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول فضيلة الشيخ: فالماسون وراء الثورة الفرنسية، وهم وراء مذبحة اسطنبول التي ذبح فيها 68,000 مسلم عام 1908. Anasema Sheikh Abdul Hamid Shaiba rahimahullah, Masuni wa Freemason wapo nyuma ya mapinduzi ya Kifaransa, thaura yale mapinduzi na vurugu iliyotokezea katika nchi ya Ufaransa. Wa hum waraa madhbahati Istanbul, na wao ndio wako nyuma, wamekaa nyuma katika yale mauaji makubwa ya watu kuchinjwa na kuuliwa katika mji wa Istanbul, ambapo wamechinjwa na kuuawa ndani yake Waislamu 68,000 katika mwaka 1908. Wahum kadhalika warau harbi al-Balkan, na wao vile vile wapo nyuma ya vita vya Balkan, katika mjumuiko wa miji kama vile Albania, Kosovo na baadhi ya miji ambayo yenye kuunda miji hiyo. Wao pia walishiriki katika kuyaendeleza machafuko yaliyofanyika katika maeneo hayo katika mwaka 1912, walati atharat kadhalika alharb alalamia alula, na ndo ambayo yaliyochochea vile vile vita vya mwanzo vya ulimwengu. Wahum kadhalika mudabbiru linqilab zidda Sultan Abdul Hamid, na hivyo hivyo wao ndo waliopanga mapinduzi dhidi ya Sultan Abdul Hamid. Kama watu wanapofahamu historia, ni katika wafalme wa mwisho mwisho hawa, nyumba yake ipo katika miji ya Misri. Wahum kadhalika muzidu al-khilafa al-islamiyya, na wao pia vile vile ndio waliondosha khilafa ya Kiislamu. Kama anna al-masun qad yu'ayyiduna da'awat laysu fi al-asli munshi'iha, kama vile ambavyo hawa watu wa Freemason na wengine huenda wakazitia nguvu linganizi da'wa ambazo sio katika asili wao ndo waanzishi wao, lakini wanazitia nguvu idha wajadu anna hadhihi ad-da'awat takhtimu ba'd aghradihim walau ila hin, watapokuta linganizi hizi da'wa hizi zinahudumia baadhi ya malengo yao hata kwa muda wa baadaye. Walidhalika ayadu Darwin fi nadhariyati at-tatawwur walirtiqa, kwa ajili hiyo wakamtia nguvu Darwin katika mtazamo wake wa kupiga maendeleo na kukua. Wabadhalu kulla diayatin mumkina litarwiji madhhabihi alfasid, na wakatoa kila jitihada, jambo lilowezekana, diaya, wakatoa kila diaya, njia za msaada wanazozitumia katika kuhakikisha linafanikiwa jambo hilo na kwenda mbele, wakatoa yote haya. Anasema rahimahullahu ta'ala, litarwiji madhhabihi alfasid, wakatoa kila njia na nguvu za kuweza kuyatia nguvu madhehebu yake alfasid, li'annahu yuhdithu balbala dhidda aladyan, kwa sababu yeye alikuwa akileta balbala, maneno vurugu dhidi ya watu wa dini au dhidi ya dini. Kadhalika ayadu du'at alqawmiyya alarabiyya, pia masuni waliwatia nguvu walinganizi wa qaumiyya alarabiyya, ikawa watu wana inadi kwa nchi zao, kwa utaifa wao, walinganizi wa hayo mambo ya kikabila au Arabu, maa annaha fi alwaqi muassasa nasraniyya kama sayaji, licha ya kwamba kiukweli ilikuwa huo ni muassasa wa kinasara kama itavyokuja tutaviona. Maa annaha kadhalika tukhalifu ba'd mabadiihim ضد al-umamiyyin, anasema licha ya kwamba ilikuwa fikra hiyo ya alqaumiyya inapingana baadhi ya zile usuli zao na itikadi zao dhidi al-umamiyyin, lakinaha lamma kana tarwijuha yuqaddimu ruh ad-din, lakini zama ilipokuwa kule kukuzwa kwake na kunyanyuliwa kwake mambo hayo na fikra hizo kunavunja vunja roho ya dini binufusi ahliha, katika nafsi za watu wake, wayuaddi ila muharabati al-adyan, na inapiga vita katika kubomoa dini. Qama al-masuni bitarwiji wad-diayati laha, Basi wakasimama watu wa Freemason katika kuyatia nguvu na kuyatumia njia mbalimbali katika kuieneza ad-diaya, yani kuieneza katika sura mbalimbali na kuyalingania. Wakana min a'zami wasail al-masun huwa al-istila ala wasail ad-diaya fil alam min as-sahafa wal-idhaa wal-kitaba wa ghayriha min shu'un al-i'lam. Ikawa katika njia kubwa ya watu wa Freemason ni kule kutawala juu ya vyombo hivi vya utangazaji vya kilimwengu katika magazeti na idhaa na uandishi na mengineyo katika mambo ya wanahabari na utangazaji. Kama anna min a'zami wasailihim al-istila'u ala al-manasib al-hassasa fi idarati ad-duwal, anasema kama vile ambavyo ilivyo katika misingi yao mikubwa ni kutawala juu ya misingi au vyeo vile nyeti katika kuziongoza dola, biwad'i khubarai min al-yahudi au muayyidihim fi tilka al-manasib, wa kuweka wale wenye khibra katika mayahudi au wale wenye kuwatia nguvu katika vyeo vyao. Wa ilaykum bayanan bi asma'i wa wadha'ifi ba'dhi haula, na haya ni baadhi juu yenu ubainifu na majina na kazi za watu hawa, kama jaa fi kitabi Asrar al-Masoniyya liljinzar Jawad Raf'at Atilkhun, Allahu a'lam kama nutqa ismihi. Almuhimu, Sheikh Abdul Hamid Shaiba akataja katika kipengele hichi majina na kazi zao na watu ambao wapo katika mlengo wa Kiyahudi, wingi wao au asilimia kubwa katika wao ambao wapo katika dola mbalimbali wenye kutumikia mambo haya. Na haya bila shaka mtu akirejea katika kitabu atayakuta. Hii ni nubdha ya kuwaelewa nani almasuni, na Muislamu awe na ilmin, awe juu ya ilmin wa basira anapozungumzia mambo haya na kufahamu dini yake ya Uislamu imekamilika na mbinu wanazozitumia a'da'ul Islam wa a'da'ud din juu yale ambayo wenye kuyanadi na wenye kuyasema katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Muislamu yatakikana aifahamu akida yake ili aweze kusalimika na fikra na njia zinazotumiwa na hawa na wengineo katika kupiga vita Uislamu na dini. Lazima mtu awe na fursa ya kujifunza dini yake na kukaa darasani kusoma kauli na maneno ya Mola wake na kujua sunna za mtume wake, yani katika mambo ambayo a'da'uddin wanayoogopa na kuhakikisha kwamba Uislamu hawezi kurejea katika dini yao, katika mlango wa kujifunza na kufanyia kazi kile alichokuwa nacho na kuueneza Uislamu katika ulimwengu huu ambao tuko nao. Nas'alullah bimannihi wa karamihi an yahfadhana wa iyyakum.